Kizaga.
Umezoea reggae. Alafu unakuja
Sikiza ngoma.
Wacha nikwambie Amope.
Namokeli yeye ana neno
I also listen to my dad alikuwa anapenda rumba sana. Na kama najua Mbilia Bel, najua Franco, Luambo na
namokeli yeye. Ona hiyo ngoma ni ya Fire Tez.
Fally Ferre Gola.
ni ya fire taste.
Lakini original done by Mbilia Bel.
Mbilia Bel.
Suleiman Bosco kutoka Kericho yupo nasi, anasema show moja kali sana na wafuatilia. Kijana anaitwa Kefa Ferdinand amenitumia hapo, ukiangalia ukurasa wa FB wa Radio 47 na bwana mmoja aitwa Titus na Frasha Mambo pia wapo nasi.
Yes. Yes. Hey.
Tunafurahi sana. Kumbuka tunaingia awamu ya pili ya kipindi chetu hiki cha 90 Plus maarufu kama Call a Friend, ambapo tayari tuna wadau tutakuwa tukizungumza nao, lakini wakumbushe tu ukurasa wa FB wa Radio 47 uliothibitishwa. Unaweza ukatuona live na pia kwa landa unamchungulia kwenye kichupa cha YouTube TV47. Hiki ni kinywaji cha watu wazito. Kina Mbilia, kina Ferre Gola, Fally Ipupa,
Ni kinywaji
Hey.
cha watu wa Bakulutu.
Hey, hey
Bakulutu.
Hey.
papa.
Bakulutu.
Unasema hapo huwezi pata culture.
Unajua hizi bwana. Ushasikia ngoma kama hiyo alafu saa hiyo unapiga kinywaji chako cha Steam Power. Saa hiyo bila pesa huwezi karibia kiti.
Hawa steam unajua
Walisema hiyo ni muziki ya Range Rover.
Basi ndio inastahili.
Namukili na kelimuvu.
Muziki za Range.
mpaka inafanya tujisahau tuko
Oh.
We,
kazini.
I say.
kitambulisho tafadhali.
Tuko kazini. Kitambulisho cha
Je, unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Fresha Mambo alikuwa sema hata uliza tena swali la uwanja wa Chelsea. Training ground. Sawa.
Fresha kabisa, nasikia tayari tulikuwa tumempata Ann, karibu kwenye show ya 90 Plus.
Twende.
Hapa ni TV47 na Radio 47. Kuna Kwalanda, Katela, Kauleni na Arocho
Joffrey ndiye katupa namba yake.
kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukapambana naye.
Haya, Ann,
Yes.
karibu sana kwenye show yetu, tumefurahi kusikia sauti yako. Niko na maswali matano rahisi sana. Manake Joffrey amesema kwamba wewe ni mkali wao kwa maneno ya soka. Timu gani unashabikia hapa Kenya na kule nje?
Mimi hapa Kenya ziba tuko majuu nashabikia wa timu ya Chelsea.
Oh, hapa ndani umesema Kenya unashabikia gani? Bandari?
Chelsea. Oh, hapa.
Hapana.
Umesema unashabikia gani? Kenya hakuna timu unashabikia?
I don't support Kenyan football.
Hey, hata Shabana hujawahi sikia?
Jamani, hata AFC ama Gor?
Najua majina yao but huwa sifuatilii sana.
Haya. Basi niko na maswali matano rahisi sana sababu umesema wewe unapenda ya kule majuu, si ndio?
Kabisa.
Unapenda kuwa juu, sio? Unamumunya nini hapo? Sasa nikuulize swali la kwanza.
Niulize.
Nataka uniambie kuna makocha ambao nitakutajia kitu, nataka uniambie wanatoka nchi gani, yani nchi yao ya kiasili, yani his home country ni gani? Si uko tayari?
Sawa, nitajaribu.
Kocha wa timu yako ya Chelsea anaitwa Enzo Maresca, anatoka nchi gani?
Anatoka Italia.
Correct. Umeona, kumbe unajua. Haya, kocha Mikel Arteta wa timu ya Arsenal anatoka nchi gani?
Anatoka Spain.
Oh, wonderful. Allah. Kocha wa timu ya Manchester City Pep Guardiola anatoka nchi gani?
Germany.
Ya. An bwana, uko na uhakika?
Hapana.
Second guess.
Pep Guardiola.
Pep Guardiola. Ai bwana. Haya, acha nikuulize nyingine. Ruben Amorim, kocha wa timu ya Manchester United, timu inayocheza sasa hivi dhidi ya Bournemouth. Ruben Amorim ni wa nchi gani?
Portugal.
Portugal, correct. Unai Emery, kocha wa zamani wa Arsenal, kocha wa sahii wa Aston Villa, ni kutoka nchi gani?
Unai Emery. Spain.
Correct. Umepata 4.
Anaumanya.
Pep Guardiola najua ulikuwa unajua anatoka Uhispania. Ann jamani.
Uko wapi Ann?
Niko Makueni.
Makueni wafanya nini?
Niko chuo.
Chuo cha
Southeastern Kenya University.
At Northeastern what? Chuo
Seku.
Oh, Seku.
Seku.
Naijua.
Yep.
South Eastern something Kenya University pale. Seku ni ya Kitui, sio?
Hapana.
Ni wapi huko?
Wote branch.
Wote.
Wote Makueni.
Lakini makao yao makuu ni Kitui. I've been there.
Okay.
Naijua.
Yes.
Umepata 4 out of 5. I think amejaribu.
Ndio uwezo wake. Kwa hiyo Geoffrey is proud of you.
Geoffrey should be very proud. Geoffrey nani kwako?
Ni mpoa.
Ni mpoa wake.
Ni mpoa.
Na sidhani kama kwa Landa part of your question si pia ni hapo. Sidhani kama hii pia ni part of hii haipo.
Haingii.
Just focus on football. Focus on football and stay there. No, your mpoa is happy.
Ah, your mpoa Geoffrey Kongole uko na mpoa maana naelewa masala ya kandanda.
Na mpoa ni shabiki wa timu gani?
Anashabikia Manchester United.
Ambayo sasa hivi inapata tabu dhidi ya Bournemouth. Ni 0-0 dakika.
Itapigwa ipigike.
That's where now you cross the line. Geoffrey is not happy. Asante sana na usiku mwema eh.
Nanyi pia.
Asante
sana. Haya, jamaa anasema Dismas balozi wetu wa Vihiga. Jeptulu ana enjoy show mbaya sana.
Cheptulu naijua sana.
Vihiga, Jeptulu.
Jeptulu ni mahali ambapo sisi tuko na kutafuta chakula, kuuza chakula. Mimi natoka pale Sigongo. Kama unajua Sigongo.
Ameandika Sigongo Jeptulu.
Kwanza ni kwa kina Mavindi.
Sasa Hautoki tena
kwa Mafindio.
Huyu ameishi kwingi.
Una asili ngapi?
Utundu
I told you I'm a national leader.
Arocho, huu utundu hawezi kaa kijiji kimoja.
Mavindi umesalimia huko Jeptulu.
Aya, Okech Kisumu anasema Man U na Bournemouth pia anaifuatilia. Bao hilo.
Asante. United
Amad.
Amad.
Dakika 13.
Amad anafunga bao. Jamaa anasema United iko na E nyingi na Arsenal iko na E mbili. Yaani KCBC. Anasema Man U exceeding expectation. Arsenal
Atikisia ngoa KCBC.
Arsenal approaching expectation.
Expectation.
Mtaona karibuni. Huu ni Shambi, Haman Shambi.
Na Shambi yako sawa.
Iko sawa? Kwa hiyo ni kijana yuko Jeptulu.
Jeptulu ni Shina kujua kabisa kabisa pale nililelewa pia nikiwa mtoto mdogo.
Shiru Ward.
Na ni kwa kina Mavindi.
Kwa Landa.
Kwa hiyo
I'm a national leader.
Yuko kila mahali.
United inaongoza.
Yes.
Weka wazi hilo kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji.
Yes.
Well done.
Haya, tukingoja wa pili.
Wa pili akuje.
Haya, na huku tunatangamana na wasikilizaji pia mitandaoni.
Kuna jamaa anaitwa Brian ambaye ni mtangazaji wetu mmoja kule Mombasa. Alisema Tony huwezi toka kwa hii show bila kututangaza. Unakumbuka ile interview ya CEO ya mwenye bandari? Hiyo ile interview ilikuwa inafanywa na Brian alikuwa amesema anafanya hiyo shughuli kule Mombasa.
Okay bwana.
Nikasema Tony lazima unitaje. Brian nimekutaja, deni imekwisha au sio?
Brian.
Asante. Brian wetu kabisa. Mmoja wetu.
Na Steve Nyonga pia yupo nasi. Nini kinachunguzwa?
Na Quinto.
Oh.
Kama kulitokea mkono?
Mkono upi pale?
Wa ni Kunya.
Hamna. Hamna, Ahmad amefunga bao zuri pale.
Hebu tutizame. Nadhani Kabu.
Hapo Kunya.
Sasa Akunya hamna.
Hakunao.
Hajashika.
Ni kucha zimeshikwa peke yake.
Hakunao. Hakuna.
Toili Sylvester pia yupo nasi. Anawasalimu sana.
Kabisa.
Simu sasa unazipata vizuri Katela.
Very nice.
Haya, asante.
Wonderful. Sasa tunangoja nyingine, sijui kama Nyaringita na ujamaa wa Jeptulu.
Na kuna kamera fulani ikinichukua hapa natokea kama Diallo.
Sura inanyoka kama Diallo.
Wameenda VAR.
Asante.
Juu ya nini sasa jamaa?
Ilikuwa VAR offside, mguu wa Amad na mkono Amad mguu na mkono ya huyo
Hamna. Kunya ama Mamad.
Mguu kufanya nini?
defender
Offside.
Bao ilishaingia ile.
Bao imesimama.
Ishahesabika.
Unajua Katela, what happens, hata mkono ukiwa off ama vyovyote
wameshahesabu.
Nasikia inahesabika.
litahesabika tu, maanake mkono huwezi ukahusika katika kufunga ama kucheza.
Kufunga bao.
Ilikuwa onside manake mguu ya defender ilikuwa imepita, mkono ya defender ilikuwa imepita
Ilikuwa
Ne.
mguu ya Amad.
Na nafikiri ndilo bao bora zaidi sana msimu huu.
Wanavunja headquarter, wanapiga
Wanataka kumuua Ahmad
Ndio mfungaji bora sasa.
headquarter huko.
kabla aende AFCON. Unajua ni mechi yake ya mwisho.
Ya mwisho.
Kweli kweli.
Hiyo utasikia tu baada ya mechi injured, injured squad.
Na tafadhali kama tumewapigia simu tafadhali chukua, maanake tumepewa wangwana wamesikia maswali ya Unai Emery wameingia mkia.
Oh, jamaa wamekwepa. Yetu ni mepesi.
Yangu ndo ngumu.
Hata yangu ni rahisi sana.
Huwa tunaanzia hapa pagumu.
Twende tukilegeza.
Tukishuka.
Mimi kwanza acha hata niwapatie leakage watu wa AFCON. Mambo ya AFCON sana
AFCON
Ndio.
sana.
mnaanza weekendi.
Kwa hivyo chukueni simu kina Isaac, kina Peter, kina Benja, simu tunawapigia, tafadhali chukueni. Lakini tukiendelea kungoja kwenye mitandao ya Facebook hapa, Glamo wa Cherenganya anasema Murang'a County well presented. Glemo wa Cherenganya anasema anangoja game. Unasema haya, Isaac karibu kwenye 90 plus TV47 na Radio 47.
Nashukuru.
Kitengo ni Call a Friend. Hapa kuna Katela kwa Landa, Kauleni na Arocho.
Okay.
Tumepewa namba yako na Emmanuel.
Emmanuel.
Imani, yes.
Emmanuel unamjua eh?
Namjua ni rafiki yangu.
Na wewe uko wapi Isaac?
Saa hii niko Pipeline.
Pipeline hapa Nairobi eh?
Paipu.
Yeah.
Haya, mimi nitakurushia maswali yangu matano ya haraka haraka.
Yes.
Ndio uendelee kupambana na maisha bwana.
Ndio hiyo.
Pipeline unajihusisha na nini baba?
Najikaza tu nashughulika mambo ya hotelia, mimi ni mwana hotelia.
Ah, okay. Kwa hiyo ungali kazini eh?
Very good.
Siko kazini.
Ndio. Na wewe ni shabiki wa timu gani? Amemnyonga.
Mavindi makunyonga tu leo tu ni monyongole.
Amepigwa nyongolo.
Mavindi, kama tumekukosea tunaomba msamaha kama tumekukosea Mavindi.
Nyongolo.
Ama
Oh, nasikia bado yuko Isaac.
Ni nyongolo.
maka tumsikie sio?
We Mavindi umenyonga. Umepeleka mtu Jebtulu Sigongo hapo Shiruod.
Nyongolo.
Si hatuna ubaya na Mavindi.
Hatuna bara Mavindi.
Tunaomba msamaha.
Vihiga iko intact.
Kama kwa Landa ameongea kitu kibaya kukuhusu kwa niaba ya Jopo. Kwa hiyo Isaac ameenda hivyo.
Kwa niaba ya Jopo.
Isaac ameingia mitini.
Mwana hoteli ya bwana.
Hoteli, kwani amepata mteja saa hii? Akunya pale. Ilikuwa bao la pili lile.
Ah, lile lile la.
Kabenge.
La pili litakuja lakini baadaye kidogo. Bado ni moja.
Haya, kama ameondoka, I think ameondoka yule Isaac.
Amedanduka.
Tunatafuta yule mwingine.
Kwa tumempata vizuri.
Amedondoka.
Tunaweza soma comment mbili tatu kama kunazo.
Isaac ni mwana Arsenal. Unajua wana Arsenal Manchester wakifunga hapo sasa.
Wanapotea. Haya, huyu ni Jeff ndio huyu.
Nasikia
Isaac.
Yes.
Shida ni nini baba?
mteja aliingia hoteli.
Maybe ilikuwa network.
Oh.
Ni network huko kwako?
Oh.
Kidogo magorofa magorofa haya. Na watch game kwa nyumba.
Oh.
Oh.
Yeah.
Haya bwana, sasa shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Hapa nyumbani. Mimi ni wa Murang'a Seal.
Murang'a Seal. Na nje ya nchi tuseme England?
England mimi ni wa Manchester United.
Manchester United eh?
Yeah.
Haya. Swali langu la kwanza hapo hapo kwa Manchester United.
Aha.
Sasa hivi inaongoza bao 1-0 dhidi ya Bournemouth.
Aha.
Mfungaji wa bao
Aha.
anaitwa nani na anatoka nchi gani?
Amad Diallo
Kochonjo.
ametoka Senegal.
Senegal. Kuna jamaa hapo anakuchanganya.
Hello. Aha.
Amad Diallo anatoka nchi gani bwana? Haya.
Haya. Yes, Ivory Coast. Amad Diallo anatoka Ivory Coast.
Ngoja, huyo ni nani huyo anakupatia mwa Kenya?
Hakuna mtu ananipea Mwakenya. Niko na bibi hata ananichekelea.
Kuna jamaa
Nani Wafula?
ni nani huyo?
Bibi tu ananichekelea hapa kwa nyumba.
Oh, wife. Anasema wife.
Mama watoto.
Mwambie atulie hapa tuko kazi.
Nimemwambia atulie aache kunisumbua.
Na ni dakika mbili tu alafu utaendelea naye.
Mwambie saa bado.
Haya. Yeah.
Kwa hiyo Amad Diallo anatoka nchi gani?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Na baada ya hapa anaelekea Morocco, mashindano ya AFCON ambayo yataanza Jumapili, sio?
Yeah.
Morocco itafungua mashindano dhidi ya timu gani Jumapili saa 5?
Senegal.
Senegal. Umeng'ang'ana na hii Senegal yako. Haya, swali la tatu.
Yes.
Mimi namalizana nawe hapo hapo. Wajua kuna baadhi ya walimu huwa wanachukua vitabu wanasaisha, alafu wanaita kiranja kwenda kuvichukua baada ya wiki. Lakini mimi nakusaishia tu hapo hapo, alafu nakupa viboko vyako viwili. Morocco itaanza na Comoros, wewe achana na Senegal, umesikia?
Okay.
Haya, swali la tatu.
Yes.
Manchester United ikishinda kama inavyoelekea kushinda huu mchuano, itachukua nafasi ya ngapi? Itaruka hadi nafasi ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano. Swali la nne. Nani ndiye bingwa mtetezi wa mashindano ya AFCON ambayo yataanza Jumapili?
Mtetezi wa bingwa?
Bingwa mtetezi nani? Defending champion.
Hapo kidogo nimechanganyikiwa.
Unajua.
Sasa cha kushangaza ni kwamba huyo huyo kijana wako Amad Diallo, sio? Anatoka nchi gani?
Ivory Coast.
Ndio mabingwa watetezi.
Okay.
Haya, hii pipeline unakaa orofa ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Fa upande uende ya sita wewe.
Ya sita inahitaji hela.
Oh, the higher you go, the higher you pay.
The cooler the money.
The higher you go, the cooler the money.
Baba, una mambo.
Haya, swali la mwisho na la tano. Hapa nyumbani Kenya, umesema wewe ni shabiki wa Murang'a Seal. Nipe jina la kocha wa Murang'a Seal. Ama ulisema tu Murang'a Seal kunifurahisha?
Unajua ndio nilijiunga na timu.
Ulijiunga nayo lini?
Ule kocha ndo alikusajili, basi lazima umjue.
Sasa si mnanipeleka mbio.
Haya taratibu, haya taratibu.
Nasema niko na kijana wangu alijiunga na hiyo timu, sasa ndio maana nilijiunga nayo.
Kijana anaitwa nani?
Anaitwa Mumo.
Oh, anaichezea Murang'a Seal.
Anaichezea Murang'a Seal.
Oh, na hajakwambia kocha wake anaitwa nani?
Kocha anaitwa Yusuf Chipo.
Atike.
Murang'a Seal Yusuf Chipo.
Anasema Chipo.
Chipo.
Amekwepo lakini si kwa sasa.
Si kwa sasa.
Alikuwa kuwepo Arocho, unakumbuka? Sasa hivi ni aliokuwa mchezaji Osborne Mande. Sawa. Ni vizuri ujue mwalimu wa mtoto wako.
Kweli kabisa.
Haya, asante sana. Salimia madam. Madam anaitwa nani?
Masi.
Ni Masi ndio anakuchekelea, anakuvuta akisema come here, kneel down, kneel down.
Mpe Masi atusalimie jamani.
Two strokes of the cane.
Masi chukua simu.
Mpe Masi pia tusalimie.
Jamani. Hello.
Mwalimu.
Yes.
Habari.
Arocho, mzee umemwangaisha na maswali alafu tena kwa Masi.
Huko sasa tunalegeza kamba.
Unalegeza Masi sauti.
Lazima tulegeze kamba.
Unalegeza sauti. Mzee kata simu,
Kata.
Mzee kata simu. Mzee kata simu.
Arocho is very dangerous. Asanteni,
Asanteni sana.
Oh.
Mimi nakwambia 90 plus. Familia.
Yaani nimeshangaa tu ghafla binvu, hata wakati wa maswali kwa Landa alikuwa nani ndiye, lakini Masi mama.
Ndio hali ya game, ndio hali ya game. Ndio hali ya game.
Haya. Tampata mwingine. Katela, you noticed?
Yes, The tone changed.
The tone.
Wale anatoa makucha, Masi akiingia na anaingiza mkia.
Bala.
Haya.
Sasa hivi tunamtafuta Peter.
Mtafutie sasa Katela apambane naye. Hii mechi na mtia wasiwasi Katela.
Nafurahia.
Mpaka wapate bao la pili ndio utulie.
Nafurahia. Na vile wanakuja mambo kula
Lakini leo Manchester Anacheza tofauti.
wanacheza.
Piga ndombolo safi.
Anacheza tofauti sana.
Show kali sana, King Emmanuel anasema hivyo.
Asante.
Yule King moja ama? Sasa
Alafu anasema, oh, hatuwasikia hao mnawahoji kwenye redio. Ulisema inakuja mono?
Inakuja mono.
Oh, sasa kwenye redio kama anasema
Inakuja mono.
Oh, Ai, ai, ai.
hawapati.
We Mavindi bwana, unanyonga watu mpaka stereo.
Na mbona anachukua mono? This is the 21st century.
I want.
Watu wa Ishiru, Chebutulu, Vihiga County.
No, he needs a break. Aende Christmas.
Zie mudete wikarego. Mavindi kumorobera.
Manake kweli unajua ukipata mono kuna wale speaker watapata, wengine wasipate.
Kuna wale watakosa.
Haya, Peter, karibu kwenye 90 Plus. Hapa ni TV47 na Radio 47. Peter, tumepata namba yako tumepatiwa na nani? Peter, habari yako?
Niko poa.
Nambari yako tumepewa na Daisy.
Daisy.
Daisy ni nani wako baba?
Ni mpoa wangu.
Hey.
La, la, la. Leo ni
Leo poa.
Katela.
Leo ni Valentine's.
Usilegeze sauti kwa Peter. Usilegeze sauti kwa Peter.
Peter nishasikia kuna mpoa. Na sitaki manoma. Pinches. Kwa fiti?
Kwa fiti.
Mi mambo yangu ni rahisi. Unajua AFCON inaanza next Sunday, D21. So nataka tuchangamkie changamkie kidogo kidogo. Uko ready?
Niko ready.
Aya, country gani imeshinda AFCON title mara mingi? Most time. Ni nchi gani?
Egypt.
Aya, swali la pili. Nani current AFCON champion? Who is the current AFCON champion?
Ivory Coast.
Swali la tatu. Nchi gani imehost AFCON mara mingi? Kuhost.
Kwa Landa.
Kumbuka tu kwa Landa utapata jibu.
Yenye host mara mob ni Egypt.
Alright, swali la nne. Who is the all-time top scorer wa AFCON in history?
Samuel Eto'o.
Nyamaza.
Amesema Eto'o.
Amesema Eto'o. Swali la tano. Kuna moment kwa hii tournament ya AFCON which is considered the biggest shock in history. Kuna team ambayo ilishinda AFCON wakipiga mapenalty, of which it is considered as the shock of the history. Unaweza kumbuka ni timu gani na gani zilikuwa zinacheza finali na ni timu gani ilipigwa?
Ah, hiyo imenitoka hiyo.
Hii imekutoka. Wacha nikulegezee kamba, nataka uende home na ikifurushi ya nini ya steam.
Ya steam
Umesema country ambayo imeshinda AFCON mara mingi ni Egypt. Imeshinda mara ngapi?
Ai bwana.
Mara 7.
Pinches, ulisema mpo wako anaitwa nani?
Daisy.
Daisy.
Daisy ama na unajua mimi ni Macy. Ambia Daisy Women's Conference ndiye atakuwa chair lady hapo mbele.
Allah.
Kwa hizo swali zangu nani amepata zote?
Hey.
Pata zote.
Amepata zote. Yes. Ambia Daisy niko na pake yake.
Hey.
Safi sana.
Na wajua ulipotaja tu Daisy, Macy hakufurahi. Na ilibidi niingilie kati nimwambie alegeze.
Pinches uko juu.
Uko juu. Manake kujua ni nini kinafanyika?
Kidogo.
Kidogo baba.
Pinches uko juu.
Asante baba.
Daisy is proud of you.
Asante, Pinches, well done.
Tutawasiliana naye.
Utapigiwa na Mr. Nyongolo.
Nyongolo.
Mavindi.
Good job, Daisy.
Mavindi aka Nyarngits.
Nyargits. Kwa hiyo twende wa mwisho.
Yes, twende wa mwisho. Kabla
Na Rocha pambane naye. United bado anaongoza lakini nusura.
Goalkeeper bwana.
Kidogo hapo. Kijana mfupi kwa wote.
Kichwa kilipigwa kizuri.
Lakini Sanders mzuri.
Lakini hata kipa wakati anausevu ule mpira anaregesha kwa mshambulizi. Sio?
Kama ule kipa wa Sofapaka.
Ilimshtukia, ilimshtukia.
Ile ya Sofapaka wacha tu.
Ile so ile bana.
Ya Sofapaka hiyo ichorea.
Ile haiko kwa hesabu bwana. Ile haiko kwa hesabu.
After hiyo game alivuna.
Aliokota.
After hiyo game
Kwa hiyo Amadi Diallo amefunga, bado Mbeumo afunge lake, waelekea AFCON vizuri.
Mapema sana.
Kwa utulivu.
Kuna nafasi Mbeumo amepatia tu goalkeeper hapa. Lakini wewe jua kabla 45 Tunaokota.
Kazi ipo.
Haya, na Mavindi tupatie nambari jamani, Mavindi.
Najua sasa hivi anapiga.
Mavindi yako hapa vidole tu.
Kunyonga.
Mavindi, anza na wasikilizaji ndio uende watu wa Jeptulu.
Unajua
Alafu bado Mope kuna ujumbe sijui atafanya fanyaje. Kuna msikilizaji ameni text. Sijui ametoa wapi hata my personal number.
Allah.
Hello, hatuwasikii au mnawahoji kwa radio. Please check.
Na ni King, ni King Emmanuel.
Show iko poa sana.
Ni King Emmanuel coach wa basketball.
Anaitwa Dr. Maria Maloi.
Huyo ni mwingine.
Mimi hata sasa huyu sijui Maloi.
Maria Mangoa?
Na wewe nimwambie ongea na watu wako wa technical.
Mavindi bwana.
Wasichukue mono tena.
Mavindi tafadhali. Nena ngumboro bele nulogori. Ubuguri isauti bandu the speaker zibe zibere. Amanga magana kugura line be ndara ureke kabisa.
Lakini ngoja kila kitu tu sasa Mavindi ndio scapegoat.
Sasa kama Kiswahili yetu.
Hata digital wasipoweka Mavindi.
Mavindi.
Nimeona Danko, nimeona Dante around.
Kazi ipo.
Nimeona Duncan Mutua. Pia Danko.
Huyo ni Danko.
Danko tafadhali. Sijui Kikamba vizuri.
Musi?
Baba.
Haya, tunangoja wa mwisho sio?
Tunangoja mwisho tu. Najua Mavindi anashughulikia na hiyo mambo.
Alafu ndo tuingie kwenye Bashiri game.
Ndio.
Kabisa kabisa.
United hii mechi huende kawa na mabao mengi.
Hakuna mabao mengi. Kuna kusawazisha hapa.
Ni hatari.
Kuna
Huyo Mbeumo wenyu aende huko.
Lakini
Ona, bao ndio hiyo. Bao ndio hiyo.
Manchester inaongeza bao.
Kila moja anashambulia. Ni mechi ambayo haina mwenyewe.
End to end.
End to end.
Lakini sisi ndio tunawahi wewe jua.
Na nimeona kwengine Roma inacheza na Como, wanaelekea half time hawajafungana. Vallecano Betis dakika 28 hawajafungana. Sheffield na Derby County hawajafungana.
Yeah.
Mechi zinachezwa.
Mechi bado hazijapata bao. Tuone itakuwaje.
Haya.
Rangers imefunga Hibernian bao 1.
Haya, kuna jamaa anaitwa Kenduiwo Arap Tamogei anasema following from your show from Motigo, Bomet County. Salimia Rocho na timu nzima hapo, but natakia Manchester ushindi.
Hii defense wa mbovu sana ya Man U itavuja.
Kocha anajua ufanya mimi uchangashangana huko kocha United.
Itavuja.
Anabadilisha.
Kidogo atabadilisha aingize central defender.
Atabadilisha.
Itavuja.
Unashangaa alafu bao inatokea.
Unakumbuka mabadiliko yake huwa ni ya kutiliwa shaka.
Huyu coach pia inafaa tumshtuke.
Kwanza siku ya West Ham.
Alafu anapiganga sub dakika lala salama. Sasa zile hata kukomboa ni Bulanda.
Huyu coach muona ni kama ni mwekezaji.
Tunatafuta,
Ni kazi ni ya matasi.
Ni mwekezaji.
tunajaribu kumtafuta Benjamin sababu bibi yake Jena anatoa namba yake. Benjamin, tafadhali kama uko karibu na simu, wacha kuzubalia Mbeumo, chukua simu tafadhali.
Haya, nipo nanyi hadi mwisho. Jeff Omariba mwana wa Alice nikiwa Jemap Preparatory School St Mark Jogoo Kisii. Hasani mpe kwa landa namba yangu bwana. Mwambie mimi natoka Sigongo.
Sigongo nakujua.
Jeptulu anipigie simu.
Hapo nakumbuka niliombewa nikiwekwa dawa kwenye forehead pale, nikiwekwa nikipanguzwa.
Pane kwa landa.
Ndachende shibala shino.
Hakuna eneo Western.
Wanyakana.
Ndanya.
Hakuna eneo Western.
Western yote nakujua wote. Kutoka Kisumu pale ukianzia pale Mbale utembee mpaka kule Eldoret pale kwa Mheshimiwa Rais, kote na kufahamu mpaka Busia.
You've really had it rough. Ati forehead ilifanyika nini?
Ilipakwa rangi ya pink.
Umepitia mengi.
Umepitia.
Tembe huyu jamaa Sigongo. Ilikuwa ni ile ya kuweka ndo urogi isikufikie.
Umepitia mengi.
Ni ndwazi.
Sasa hiyo ni pink.
Na bado rogi ulikufikia.
Hakuna.
Ilikufikia?
Ilifika kweli.
Ya, hiyo ina ilifika.
Na hii tabia yako ilitembea.
Ilifika. Haukuwagi sawa, ilifika.
So, twende Bashiri game mama.
Tuende tu Bashir Gen. Naomba tupatie kitambulisho.
Sawa.
Mavindi unaona vipi?
Tupe kitambulisho basi.
Mavindi anasema anataka kwanza kidogo tu. Frank Lumbasi watching live from Kasarani, Nairobi, Gotea Rocho na Tony Kwalanda na Katela na Kauleni.
Amadi unafanyaje Amadi?
MCA wa Malava kwa Kabras, Arsenal fan, we must win the title. Frank Nkolumbasi.
Hii lugha kwamba we must win, we must. Hiyo must must si muhimu. Mwambie ushabiki, results humble fans. Haya, we must easy.
Ni was
We muulize wakati Wolves ilisawazisha alikaaje ndani ya
iliumia sana.
90th minute. Alisha nguvu.
Walitoka kabisa.
Huyu Ahmad msumbufu.
Amad amecheza na Rocho ukiangalia hivi Man U will really miss this boy wakati anaenda AFCON, sio? Hata Mbeumo wamekuwa wachezaji wao muhimu sana.
Hao ndio walikuwa star players.
Beki alicheza bwana. Tizama.
Beki pale ilikuwa block.
Lingekuwa bao zuri sana lake la pili.
Hiyo block ilikuwa kali sana. That was do or die, putting
He's playing good football, good football.
Alafu goalkeeper alikuwa ashaenda kwingineko.
your body on the line. Alikuwa ashaenda. Ashaenda na side moja.
Na wewe ujue lazima atafunga ingine.
Good football.
Haya.
Haya.
Naona Mavindi
Ameamuaje? Twende.
Twende Bashiri, manake muda pia naona.
anasema muda unakimbia.
Kwa Landa ametumia omsala ya Shiru.
Sydney
Huyu ni Vendros.
Atio
Vendros Javutumi.
Omusala.
omusala wa
Shiru.
Chiru.
Sydney, habari yako? Karibu 90 plus.
Nzuri sana.
Haya, Arocho cheza naye.
Naam, habari ya leo.
Nzuri.
Hii ni Radio 47 pamoja na TV47 90 Plus.
Ndio.
Mimi nina swali tano mboga kabisa.
Na swali zangu zaja kwa jumla. Wewe unapenda ligi ya Kenya ama unapenda ligi ya majuu?
English Premier League na ligi ya Kenya pia.
Haya, wacha nikupatie English Premier League ndio umetaja mwanzo. Nipatie timu 5 ambazo sasa zinasimama katika msururu wa ligi kuu kule Uingereza, tukianza na nambari 1 hadi nambari hiyo 5.
Nambari 1 ni Arsenal. Ya pili Man City. Ya tatu Aston Villa.
Ndio.
Ya nne Chelsea. Ya tano,
Yaani vile mambo ilivyosimama kwa sasa, as at now, sisemi ati jana ama juzi, as at now Manchester wanacheza dhidi ya Bournemouth.
Ya Bournemouth, ya.
Sasa timu ambazo zinasimama kwenye msururu wa ligi ile 1, 2, 3, 4, 5. Rudia tena.
Arsenal. Man City. Aston Villa. Nambari 4
Ai wewe.
Arocho.
Hey.
ni Chelsea.
Pigana naye chap chap tuende.
Masaa.
Then after Chelsea ni ya tano imenipotelea kidogo.
Alafu namba 5. Okay, namba 5 ni Manchester United. Ikiwa itasalia hivi na ili bao lao moja, watakuwa watano.
Yeah.
Jamani, ungejaribu jaribu ungepata kifurushi, lakini ndio hali ya game rafiki yangu.
90 plus.
Yeah.
Haya, asante sana.
Asante sana kumradhi.
Kwa hiyo tupate kitambulisho cha Bashiri Game.
Bashiri Game.
Muda unakuwa Mavindi.